We zombi we, haujui huyu ni Simba la Masimba Dangote. Leo bana ameamua kutumia siku vyema zaidi kutoa habari njema kupitia Instagram yake, na kubwa hasa inahusiana na ujio wa kazi yake mpya, ujio wa kibao chake kipya, ujio wa ngoma yake mpya. Na posti yake imeambatana na picha ambayo inamuonyesha Nasibu Abdul ambaye ndo Diamond Platnumz mwenyewe, Simba la Masimba Dangote, pamoja na Babylon Busy Baisa, wakiwa wameunyuka ublack fulani hivi, leza fulani hivi ambazo zimepoa kiukweli, cheni zikiwa zimechafuka zaidi shingoni kwao, huku Simba anaandika caption hii ambayo naisoma hivi sasa: Simba featuring Nyani Zee, huku akimtagi Mr Blue Baisa 1988 saa 6 kamili usiku leo. Hivyo ndivyo anavyoandika hivyo Simba la Masimba Dangote. Huku katika komenti naiona ya Aristote akisema Simba mikono juu. Lakini Mose Iyobo anasema unanikumbusha ujana, kwa maana ya Babylon BC Baisa baby. Nadhani tunamkumbuka vizuri Baisa, ni moja ya watu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye game toka walipoanza mpaka hivi sasa, wameweza kumaintain vizuri zaidi. Sasa baada ya posti hii ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Babylon Busy Baisa, Mr Blue mwenyewe, imefuata posti nyingine ambayo sasa hii kazi imekamilika vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba posta hii inamuonyesha Mr Jay Melody pamoja na Diamond Platnumz, na caption inasomeka hivi: hold on a second, huku alama za mshangao zikifuata hapo. I got Melody on this, Simba featuring Nyani Zee and Melody, kwa maana ya Jay Melody ndani ya mjengo, Jay Melody ndani ya kibao kipya cha msanii Diamond Platnumz saa 6 kamili usiku leo, anasema hivyo, huku amemtagi Lil Jay Melody pamoja na Mr Blue Baisa 1988, kwa maana ya mwaka ambao alizaliwa Mr Blue. E bana, kipi ambacho nakisubiri? Masaa yamebakia machache kutoka hivi sasa kuachiliwa kwa goma hilo ambalo Simba amesema. Kumbuka tu huku kwa Konde Boy alisema mwaka huu hahitaji zaidi majibishano, yeye atakachokifanya zaidi ni kuachia magoma mapya, na leo ameianza safari ya kuelekea Nairobi kwa ajili ya kwenda kufanya shooting ya nyimbo yake mpya, huku amemfuata Mr Ben. Kwa hiyo tunasubiri ujio wa vibao juu ya vibao, kazi juu ya kazi, ngoma juu ya ngoma, nasi tutakusogezea hapa zile countdown za waliofanya vizuri zaidi na mapokeo ya nani ambaye amefanya vizuri au amefanya poa zaidi. Unadhani itakuwa ni ngoma ya namna gani kumuona Nyani Zee kama ambavyo Diamond Platnumz anamuita akiwa pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe, bila kumsahau Jay wa Melody, mtaalamu wa mavoko huyo, akiwa na vibao vyake ambavyo vinaendelea kufanya vizuri huko mitandaoni. Tunafahamu kila mmoja katika nafasi yake akipata kipaza namna ambavyo anaangamiza kweli kweli. Kwa hiyo tunasubiri muda ufike, nasi tutaitegea masikio kuisikiliza vizuri zaidi ili kuona kipi cha tofauti ambacho kitakuwa katika ngoma hii, na tutakusogezea uchambuzi wa kina kuhusiana hiyo ngoma mpya, nini cha tofauti ambacho tutakuwa tumekiona. Basi tutafanya uchambuzi wa ngoma mpya ya Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue Babylon Busy. Usimsahau Jay Melody ndani ya mjengo. What should I expect kwenye jambo jipya hilo ambalo nasubiri muda mchache kutua mjini? Langu jina Jafet wa Mipango. Hii ni Taarifa Kiganjani na imealiliwa na Augusto Tabibu. Nikutakie tu wakati mwema.